Tafiti zinaonyesha kuwa kila sekunde 8 mtu mmoja hufariki kutokana na matumizi ya tumbaku, na imebainishwa kuwa 7 kati ya wavutaji sigara 10 huanza matumizi hayo wakiwa wangali watoto. Moshi pamoja na vipande vya sigara husababisha uchafuzi wa mazingira, na imeelezwa kuwa wanaoendelea kuvuta sigara kwa muda mrefu hufupisha maisha yao kwa miaka 20 hadi 25. Mataifa yaliyoendelea hutenga maeneo maalum kwa ajili ya wavutaji wa sigara ili kuzuia madhara kwa wasiovuta sigara. Hapa ni Tokyo nchini Japan. Utengenezwaji wa maeneo kama haya hapa nchini Tanzania imekuwa kizungumkuti. Na mtazamaji wa Mlimani TV, nipo katika eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Katika eneo hili ndipo ambapo yamehitimishwa vyema kabisa maadhimisho ya siku ya afya ya mazingira, na nimeweza kuona kitu cha utofauti ambacho mataifa ya nje yameweza kunufaika nacho, ikiwa ni eneo mahususi kabisa ambalo limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuvuta sigara. Twende ukatazame eneo hilo na ni jinsi gani ambavyo pengine linaweza likawa eneo zuri ambalo linaweza kuvutia kabisa watu na pia kuweza kuondoa ile hali ya uchafuzi wa mazingira. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama unavyoona ni eneo ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya watu kukaa na kupumzika, kama unavyoona viti ambavyo wahusika ambao wanakuja katika eneo hili kuweza kuvuta sigara, na unaweza kuona pia katika maeneo haya yapo mabango ambayo yanaonyesha ishara mbalimbali yakiwa yanatoa maagizo mbalimbali kwa watu ambao wanakaa katika eneo hili kuweza kuvuta sigara. Yupo bwana hapa ambaye anaendelea kuvuta sigara kama ambavyo unaweza kumuona, nizungumze naye pengine katika eneo hili. Bwana, mambo vipi?
Salama kaka, hali vipi bwana?
Kwema kabisa.
Kwema, tunashukuru Mungu asaidia.
Wewe unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama Ali Kidide.
Ali, labda kuwepo kwa maeneo kama haya kama unavyoona, pengine unadhani inasaidia nini?
Hii kwa kweli inasaidia kwa wenzetu wasiovuta sigara nao kuwapa fursa wasipate madhara ya sisi wavutaji sigara.
Pengine unashauri nini kwa serikali basi, kwa sababu maeneo kama haya ni machache, pengine hayapo, labda nini kifanyike?
Kwa kweli kinachoweza kufanyika kwa serikali imeandaa ni sehemu moja hapo nzuri kwa sisi wavutaji sigara, lakini pia kiafya si vizuri zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Na mtazamaji, na hatua zangu kwa sasa naelekea kwa mtaalamu wa mazingira ambaye nitazungumza naye pia aweze kunijuza ikiwa wao ndio wadau na wahusika kabisa katika swala zima la mazingira. Juu ya swala hili wao wanazungumziaje? Habari ya saizi?
Nzuri kaka.
Wewe unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Saif Kandila kutokea Greenpeace Foundation Tanzania, ni mtaalamu wa mazingira.
Wewe ni mtaalamu wa mazingira. Uwepo wa eneo kama hili ambalo ni mahususi kabisa kwa watu kuweza kukaa na kuvuta sigara, wewe binafsi unalizungumziaje?
Kwa upande wa sigara, kikubwa ambacho nachotaka kutaka watu waweze kujua kwamba kikubwa kimoja kwamba mapato ya sigara yanachangia dola milioni 38, 35. Lakini pia serikali inatumia gharama kubwa kama kiasi cha dola milioni 30 kuweza kuwatibu wagonjwa ambao wanaopata madhara kupitia sigara.
Naam, labda tukizungumzia ili eneo, uwepo wake sasa katika taifa yamekuwa ni maeneo ambayo yako kwa nadra sana. Pengine nini kifanyike kwa serikali pengine kuweza kutengeneza maeneo kama haya?
Naona ni swala zuri, serikali imechukua hatua nzuri kuweza kutengeneza smoking areas ambazo tulikuwa tunaona tu kwenye clubs, lakini sehemu katika maofisi, maeneo ya kazi, masokoni tulikuwa hatuoni. Kwa sasa hivi naona kwamba ni juhudi nzuri ya serikali imechukua kwa ajili ya kuweza kutengeneza eneo husika au maalum kwa ajili ya kuweza kuvutia sigara. Ni hatua nzuri kwa.
Uwepo wa maeneo kama haya yataleta faida gani? Dr. Victoria Ludovic ni mganga mkuu Ilala.
Eneo hili ni muhimu sana katika maisha yetu, hasa wanadamu wote, kwa maana ya kwamba uvutaji wa sigara kama tunavyosema siku zote ni hatari kwa afya zetu. Na katika kuvuta sigara magonjwa mbalimbali yapo yanayoambatana na uvutaji wa sigara, na mengi ni magonjwa sio ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari, moshi ule wenyewe unaweza ukaleta tatizo la mapafu, pneumonia, kifua na vitu kama hivyo.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni eneo hili ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya watu kukaa na kupumzika, kuweza kuvuta sigara. Pengine eneo hili linaweza likawa ni zuri kabisa na kuweza kusaidia kutunza mazingira na pia kuweza kulinda mazingira kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kuondoa masuala yote ambayo yanaweza kujitokeza ikiwemo uchafuzi wa mazingira na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Kutoka katika eneo hili la Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Charles Kombe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.